Asante, nashukuru. Awali ya yote nimshukuru Mwenyezi Mungu kuweza kutufikisha muda huu tukiwa salama salimini. Na sisi kama Polisi Tanzania tumewasili hapa toka tarehe 13 kwa ajili ya maandalizi ya mwisho kwa ajili ya mchezo wetu dhidi ya Yanga Sports Club ambao utafanyika siku ya kesho tarehe 17 kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Kiufundi tumeandaa timu vizuri, vijana wachezaji wote wako sawasawa kimwili na kiakili, tayari kwa ajili ya mapambano ya kesho dhidi ya Dar es Salaam Young Africa. Kikubwa kama benchi la ufundi tumefanya marekebisho na maboresho kwa yale mapungufu ambayo yalijitokeza kwenye mzunguko wa kwanza. Kwa hiyo tumekuja kivingine mzunguko wa pili kwa ajili ya kupambana na kuweza kupata matokeo kwenye mechi zote 15 za mzunguko wa pili.
Swali la pili.
Kikubwa pamoja na kuongea na wachezaji wangu, lakini kama benchi la ufundi tumewafanyia marekebisho mapungufu yote ambayo yalikuwa yanajitokeza. Kwa hiyo tutatengeneza nafasi, nadhani mwisho wa siku tutapata matokeo. Wachezaji wako vizuri na wametuelewa, na uhakika kesho tutapata matokeo.
Swali la tatu.
Kikubwa ni kama nilivyosema awali kwamba tumefanyia marekebisho mapungufu ambayo yalikuwa yanajitokeza na yale ambayo yalikuwa mazuri tumeyaboresha. Kwa hiyo siku ya kesho tegemea kupata mchezo mzuri wenye ushindani na mwisho wa siku baada ya dakika 90 tutapata matokeo. Waendelee kutupa support washabiki, wadau, washabiki waendelee kutupa support kwa hali na mali, kwa sababu hii ni timu yao na sisi tuko kwa ajili ya kupambana na kuweza kupata matokeo.
Salama wote na timu nzima. Kwanza kama kuna mtu anahitaji kuja kwenye mechi kesho, aje aone mechi. Timu yetu inaweza ikaanza ligi upya kuanzia kesho. Nafikiri kubwa zaidi ni hilo. Tunaanza ligi kesho na tutafanya vizuri.
Waje.
Waje kwa wingi.
Sawa. Swali kwa Jeremia.
Jeremia, kila mechi ambayo mmekuwa mkicheza kwenye
Mechi inaandaliwa kwenye uwanja wa mazoezi. Ukiona mazoezi ya wiki husika unajua nini kinatokea kwenye mechi husika. Tuko vizuri. Kuwa na imani na sisi.
Swali la pili. Okay, saikolojia ya wachezaji ikoje ambapo kesho mnakutana na timu ambayo ni kubwa na ni timu ambayo ina upinzani, inahitaji alama tatu na nyinyi vile vile pia mnahitaji alama tatu.
Kwa nini umesema timu kubwa?
Okay, sawa. Kesho mnaenda kukutana na timu ambayo inahitaji alama tatu kwa ukubwa zaidi na nyinyi pia mnahitaji alama tatu kwa ukubwa zaidi. Saikolojia yenu wachezaji ikoje?
Tumejiandaa vizuri, tupo vizuri sana. Zaidi ya sana. Narudia tena, ambaye kesho hataki kuja uwanjani aje na msi ataiona mechi. Usipojiamini ni mwanzo wa umaskini kwanza. Hilo amini. Mwalimu ni mzuri na ameungana na walimu wengine wazuri na timu yetu ni nzuri, imekosa matokeo. Kesho tutashinda.
Hii kufikia mchezo wa kesho.
Na waalika washabiki wote wa Polisi Tanzania na wengine wote ambao kuhitaji kuja kesho waje kwenye mechi ya kesho. Tupo vizuri na mechi itakuwa nzuri.